Katika maeneo ambayo tunafanyia kazi, mara nyingi tunatumia muda wetu mwingi kwenye mikutano na vikao ambavyo tunatumia kupanga shughuli za kila siku. Lakini ukweli ni kwamba viko vikao vingi, iko mikutano mingi ambayo inatupotezea muda, na ninaomba nikushirikishe baadhi ya vikao na mikutano ambavyo ukiviangalia kwa undani vinakula muda wetu mwingi sana. Aina ya vikao hivi ya kwanza ni vile ambavyo havina ajenda. Yaani mtu anakurupuka tu, anakuja anakuambia, bwana tafadhali naomba tufanye mazungumzo ya kitu fulani. Lakini ni kitu ambacho hakikuwa kabisa kwenye mpango wako, au ni kitu ambacho kimepangiwa kusikilizwa ama kufanyika wakati mwingine, ila mtu amekuja nacho tu kwa sababu ya interest fulani, anahitaji kikafanyike kwa wakati huo. Sasa mkiingia kwenye mazungumzo ya namna hiyo ambayo hayajulikani ajenda, inaweza ikakuchukua muda mrefu sana mnajadili kitu ambacho kumbe mngekuwa mmekipanga awali kingetumia let's say nusu saa, lakini kwa sababu hakikuwa na utaratibu mzuri mkawa mmetumia muda mrefu sana, na hivyo ikawa imekula muda wako mwingine wa kufanya mambo mengine ya msingi. Lakini eneo lingine ni vikao ambavyo havifahamiki wahusika wake. Wahusika wengine katika hicho kikao ni nani? Wahusika katika huo mkutano ni wakina nani? Unaingia katika jambo la namna hiyo pasipo kujua wale wenzio ambao unakwenda kukutana nao ni watu wa namna gani. Unajua, kuwafahamu wengine ambao unakwenda kukutana nao inakupa kujiandaa. Nakwenda kukutana na ma CEOs wenzangu, nakwenda kukutana na watu wenzangu wa HR, nakwenda kukutana na wahasibu wenzangu na vitu vya namna hiyo. Inakupa kufahamu angalau ile composition jinsi ilivyo na ni vitu gani ambavyo unaweza ukaenda navyo. Lakini unapokwenda pasipo kufahamu ni watu gani na kwenda kukutana nao, unaweza ukakuta unaokutana nao sio watu wa level yako kabisa, lakini ulishachoma mafuta, ulishakula muda wako, umekwenda mpaka pale, lakini kumbe wewe hukuwa mlengwa. Kwa hivyo unakuwa umepoteza muda wa vitu vingine ambavyo ungevifanya katika siku husika. Eneo la tatu ni vikao ama mikutano ambavyo akidi zake hazitimii. Mnafahamu kabisa wale walengwa, labda tumekusudia lazima tufikie nusu ya watu ili tuweze kufanya jambo ambalo linaweza kuwa na maamuzi fulani. Lakini kila mkikutana mko robo, ama mmekutana leo mnajua watu hawatafika kwa sababu ya sababu 1, 2, 3, 10, na bado mkaweka hiyo budget ya kukutana, mkaenda, mkakaa, mkazungumza, wakati mnafahamu kabisa mwisho wa siku hamtafikia kusudio la kile ambacho kimewakutanisha pale. Mwisho wa siku unakuta mmepoteza muda, lakini mmepoteza resources. Kwa hivyo ni vizuri kabla ya kwenda kwenye makubaliano ama mazungumzo ama majadiliano ya jambo la namna hiyo, mjiridhishe idadi ya wahusika inatimia, inakidhi vigezo ambavyo tumejiwekea. Na kama kuna namna yote ambayo mnadhani inaweza kuwa na mashaka, ni vizuri kuahirisha jambo la namna hiyo ili muda huo ukautumie kufanya mambo mengine, na hiyo kitu mkaispare kwa ajili ya siku nyingine, mnaweza mkaifanya katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Eneo lingine ambalo linaleta shida ni vikao ama majadiliano ambayo yako katika uelekeo mmoja. Ni aina ya watu tu ndio wanapewa nafasi ya kuzungumza, aina ya watu tu ndio wanasikilizwa, mwenyekiti au mwendesha mkutano ndio amedictate kila kitu. Sasa mwisho wa siku unakuwa tena sio mjadala, ni maelekezo. Kama ni kitu cha maelekezo haina shida, lakini kama ni jambo ambalo linahitaji mjadala, basi angalau washirikishe watu wengine wote, msikike, mzungumze mawazo yenu, na mwisho wa siku kunapotokea uamuzi, kila mmoja anakuwa ni part of that decision. Sio inafanyika hivyo, lakini mwisho wa siku mkishatoka pale, yule anasema bwana, unajua alikuwa ni mawazo ya fulani, alikuwa ni mawazo ya fulani, inakurudisha nyuma. Inapokwenda hivyo, watu wengine wanaposikia wanadhani kwamba kuna namna ilitengenezwa ya watu fulani kuweza kupendelewa, na hii inakuwa imepoteza muda. Siku nyingine watu wanaweza wakaja wakakataa jambo ambalo mmeshaliamua kwa kufikiri mmeliamua liko kwenye utekelezaji, lakini watu wengine wakairudisha nyuma kwamba hawakushirikishwa katika jambo la namna hiyo. Kwa hivyo ni vizuri kutoruhusu aina hii ya mfumo dume, kuwa na aina fulani tu ya watu ambao ndio wanasikilizwa na watu wengine wanakuwa wanapuuziwa. Hapana, watu wote wapewe nafasi wazungumze kile ambacho wanakizungumza. Ikiwa hicho kikao au huo mkutano unahitaji mazingira ya hivyo, basi weka mazingira rafiki kwa kila mtu kuweza kufanya sehemu yake, ili mnapotoka pale yanakuwa ni maamuzi ya pamoja na sio maamuzi ya upande fulani. Ninaamini kwamba haya ni mambo ya msingi ambayo ukiyazingatia katika eneo lolote lile yatakusaidia sana kupunguza muda wako, kupunguza resources ambazo unazitumia kwa ajili ya maandalizi ya vikao na mikutano, na yakakusaidia siku nyingine kufanya kitu bora kuliko kuingia tu kwenye vitu pasipokuwa umejua sura halisi ya kile kitu kabla ya kwenda imekaa katika namna gani.
Asante, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.